Habari zenu. Mi binafsi niseme tu kwanza, hongera sana Irene kwa sababu umekuwa ukifanya shughuli nyingi tofauti tofauti zenye ukubwa, lakini sidhani kama kuna shughuli ambayo itakuwa ya maana kama hii ambayo umeifanya leo. Hongera sana sana sana. Tumezoeleka mastaa, watoto wetu huwa tunawalea tu maisha ya mtandaoni, maisha ya kuenjoy na nini na nini, lakini hatuna ile maisha ya kumkabidhi mtoto kwa Mungu. So Irene, mpaka umefanya kitu hiki inaonyesha jinsi gani unamwamini Mungu mpaka kumkabidhi Krish kwake. Hongera sana baby, na natamani Mungu aendelee kusimamia hivi, mtoto wetu aendelee kuwa katika maadili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale mwisho wa maisha yetu. Nawapenda sana, hongera sana Krish. Muda zawadi sasa.
Ai. Bana, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Fernando Papi aka Hemedi PhD aka Mwamposa. Nimefurahi sana kuwepo hapa na kubwa ni kwamba nipende kumpongeza dada yangu, rafiki yangu wa karibu ambaye tunaisaidiana kwenye shida na raha. Irene, Mungu akuweke sana. Kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya mtoto ni kikubwa na napenda niwapongeze Wakristo kwa sababu mmetimiza moja kati ya nguzo kuu za dini yenu. Sina mengi sana kwa sababu wenzangu wameongea mengi, ila kwa sababu Mwamposa anakuja na vitu tofauti tofauti, kwa hiyo nimeamua zawadi yangu inshallah kesho mapema sana, mapema sana na kwenda kuifikisha kwa mamake. Afu ni nzito, ni kubwa, kwa sababu isingeweza kuja hapa. So Kinyamwezi, au sio? Congratulations my son, may God bless you. I love you. Respect. Peace. Nawapenda sana, asante.
Pigeni makofi Mwamposa. Thank you. Have a picture together with Krish. Aristote, naomba uje tafadhali. Aristote, Tropical.
Habarini za usiku mabibi na mabwana. Hello. Hi. Hi. Okay. Nimekuja kwa pacha wangu Irene Uwoya. Krish, mtoto wangu, nampenda sana. Imagine ni mwezi wa 3 kama sio wa 4, niko na Lea anyonyesha, lakini nimekuja just because of her. Navyoongea hapa, mtoto wangu yuko around hapa, akisema nye, naenda namnyonyesha narudi. Nimeshaenda 2 times kwa ajili yake. Haya ni mapenzi ya dhati na ndo tunatakiwa tupendane kwa namna hii. Lakini pia msione nimewavalia miwani. Nimemaliza kufanya makeup na kuvaa kila kitu, ila nanyonyesha tukaona makope kalia, nikatoa makope, ikabidi nivae miwani, you know? Nawapenda sana sana. Krish, mpenzi wangu, mtoto wangu, unajua auntie anakupenda eh? Yes, so nimekuja kwa ajili yako. Najua you are genius. Yes. So, Krish kaniambia yes I am. Najua you are genius.
Yes, I know.
I love him so much. Jamani, wapenzi wangu wote mliokuja hapa, mmekuja kwa ajili ya Irene.
Ni kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wake. Zamani ningesema hata kama nina issue nisingekuja, lakini unapokuja kwenye issue ya mtoto wa mtu, yule mama ana feel, yani ana, kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ana feel yale mapenzi ya kwamba umekuja kwa ajili ya mtoto wake. So nimekuja kwa mapenzi na kwa moyo mmoja. Nawapenda sana wageni wote, naamini mmekuja kwa ajili ya pacha wangu, kwa ajili ya mapenzi, sio kwamba hamna vitu vya kufanya, lakini mna vitu vya kufanya vingi, na ndio maana mmekuja kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo wote tuliokuwa hapa ni family. So sina mengi, nitatoa zawadi kidogo tu, tutamfinyia mtoto hapa, kwa sababu kwenye shule ya mtoto nafikiri yale mambo ya ku chop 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 sio mazuri. Tutachop kwenye harusi, kwenye nini, lakini tutachop tulichojaliwa.
Studio. Asante, asante studio. Nimepewa nafasi kama na MC Garabi kuendesha zoezi zima la zawadi ama mkono wa pongezi, mkono wa shukurani kwa waaliko wote ambao mko ndani, lakini kwa nafasi ya kipekee kwa sababu tunaamini tumekuja kwa sema nzima ya Irene Uwoya mamake na Krishi siku ya leo. Irene hajawahi kufeli. Alafu kuna watu inabidi tuache unafiki, tuige shughuli. Sio tunalishana kababu kama birthday, tunalishana kaukau, kacholi, kutoka hapa tunapata matumbo ya kuhala. Hapa tuige vitu ambavyo wanavifanya Uwoya. Siri moja, mwanamke ambaye anaishi maisha yake, mwanamke ambaye anaenjoy life yake, ana machawa wengi lakini mtu ambaye akichokoza jambo lake anafanya kitu. Naomba kwa makofi mengi sana vigege tumpigie Irene Uwoya siku leo. Kwa mtu ambaye umekuja ndani umeenjoy, umekula chakula, umepata vinywaji na vinywaji vinaendelea, lakini pia kwa nafasi kubwa kwa sisi ambao wametupa nafasi ya kuja kujumuika au kujoin jioni ya leo ndani ya Hekima Garden, naomba makofi mengi sana, mengi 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 mengi. Nikisema I love you, mnasema I love you too. I love you. Kuna watu hapa na kisokolo kwinyo. Kuna watu na kisokolo kwinyo. Kuna watu ambao wengine hawezi kusema kitu. Wana vipenzi kama wanaruka maji ya Msimbazi kama Juma Lokole. Asante Irene, karibu sana. Nikupe kipaza sauti kwa ajili ya kitu ambacho unaweza kuzungumza nafasi kipekee ili niweze kukaribisha familia Uwoya kama familia Uwoya, ili tuanze nayo kwa mkono wa pongezi, shukurani. Lakini mama utakuwa kwanza, alafu familia pia mjiandae itakuwa ya pili. Karibu sana Uwoya. Naamini leo ni siku yako. Uchungu wa Kristo unajua wewe, utamu wa Kristo unajua wewe, lakini pia mapenzi ya Kristo unajua wewe kuliko watu wengine. Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu mimi ni mwongeaji. Tuwekeni distance katika maisha ya mtu na mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye. Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila ununue vya buku shibe 500 weka bando alafu unamcomment mtu vibaya. Hebu jitathmini kidogo kwanza. Unamcomment vibaya anafanana na wewe. Maana kuna wengine mmeachiwa vibanda vya kama madarasa shule ya msingi mjengo wa helo. Hebu tafakari kwanza mjengo wako wa helo sasa na mwenzio. Irene kama Irene, karibu sana mama la mama. Karibu sana mwanamke ambaye unaeleweka mji, mwanamke ambaye uko na formula. Hebu Irene geuka basi kidogo, geuka kidogo basi. Jishebedue kidogo. Jishebedue Irene. Jini. Jini. Mimi sio Aristote mwenye udata. Karibu sana Irene.
Asante. Sina maneno mengi.
Ila kiukweli siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana. Yaani nadhani ni moja kati ya siku zangu naipenda sana, yani sana, na nilikuwa namuomba sana Mungu hii siku ifike na hichi kilichotokea kitokee, kwa sababu kwa sisi wa Kristo ni kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana, kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani mpaka dakika hii siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krish. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana. Yaani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi, na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa, lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama.